Yes, ndugu mtazamaji, unaangalia DMENDTV. Usisahau kubinya maandishi mekundu chini ya video yako yameandikwa subscribe, unabinya itatokea kengele, kisha utaibinya pia. Vile vile usisahau kuangalia video zetu mbalimbali. Tunaenda kujifunza namna ya kubadilisha maandishi katika simu yako. Unataka simu yako labda iwe na maandishi fulani ya kulala au maandishi fulani mazuri. Ndo tunakwenda kujifunza sasa. Naomba uwe na jicho lako liendelee kutazama video hapa ili tumalize funzo hili. Utaingia kwanza kwenye setting, utafungua app yako ya setting, utaenda hapa kwenye display kama unavyoona kwenye smart, wale wenye smart utaingia kwenye display. Vile vile hapa nadhani unaona kuna maelezo mengi mengi. Utaenda kwenye font size, neno lililoandikwa font size, utaangalia, je, unataka maandishi yako yawe makubwa madogo? Mimi nataka yawe makubwa. Yes, kama unavyoona yamekuwa makubwa. Hii ni kwa mara ya kwanza. Vile vile nataka nibadilishe muonekano wa haya maandishi, labda yasiyo yamesimama yawe yamelala. Utaenda kwenye font size au utaenda kwenye font style hapa chini kama unavyoona hapa, utabinya. Kama unavyoona utakuta kama una MB zako utaenda kwenye online ili udownload. Utachana na upande huu wa logo, utaenda upande wa online, utabinya. Vile vile hapo utayaona maandishi ya aina mbalimbali. Mimi kwa mfano hapa nimeyapenda haya, utayaminya. Kisha hapa chini kabisa wameandika download, utabinya download, kisha nayo itaendelea kudownload, itajaa, ni kitendo tu cha sekunde. Vile vile utabinya use, utasema okay. Kama hapa unavyoona maandishi yangu kwenye simu yamebadilika kabisa. Yaani niende kuonyesha kama unavyoona yamebadilika kabisa kabisa. Yaani kuonyesha message itakavyokuwa inasomeka kama unavyoona maandishi yamebadilika na yamekuwa yenye mvuto zaidi. Endelea kuwa nasi hata video nyingine zitakazokuja. Asante kwa kuangalia DMENDTV na Mungu akubariki.
DMENDTV.
Unaangalia DMENDTV ili uwe wa kwanza kupata video zetu tunazorusha hewani. Binya subscribe button chini ya video yako. Asante, endelea kuwa nasi.